Yaani nimefanya hii, nimerekodi mara nyingi mpaka nimechoka. E bwana, leo nakuletea story ya jamaa anaitwa Kachala. Huyu Kachala anapatikana hapa stendi kubwa ya Arusha. Ni mbeba mizigo kwa kutumia matoroli. By the way, nimemkuta amelala, nikasema leo si kesi kama nikimfanyia huduma, nikampa msosi mtu mmoja na nikamchagua kuwa ni Kachala. Nikaanza na Kachala. Hapo namwamsha ili ale baba. Tukaagiza pale msosi, tukawa tunagonga zetu msosi kama unavyoona. Na lilisaidia naye kula pia, so unajua eh? Ehe, na mshikaji wake pia akaja. Huyu jamaa pia na story yake, tutakuja kuambizana next time, lakini tunaanza na Kachala. Nikamwambia Kachala, umeshakula umeshiba mwanangu, njoo kwanza upendeze. Tukampunguza kwanza uzito wa nguo, maana alikuwa amevaa nguo kama tisa. E bwana, akataka na fegi, nikamnulia na fegi, wakati namnyoa anaendelea kuvuta zake fegi kama unavyoona. Ila sasa changamoto tunakutana nayo wakati ananyoa, pia anakuwa amedovela kama unavyoona hapo, amelala na nini, kwa hiyo unapata tabu kidogo kwenye kumnyoa. Inabidi umshikilie kama hivyo unavyoona, hata kwenye kumpaka black kwa tabu kidogo, lakini by the way kila kitu kilienda sawa. E bwana, hii story full kabisa ipo YouTube. Cheki mwenetu baba hiyo. Tukampeleka zetu kwenda kumuogesha, tukamuogesha we, tukamuogesha. Nikamwambia mwanangu, tukamnulia na maboksa manguo mapya na nini, ili mradi apendeze, kae kijanja, kae kama sisi. We cheki baba, cheki baba, huyo ndo Kachala sasa. Cheki alivyopendeza. Kwanza yeye mwenyewe aamini yani. Hapo tunampaka paka mafuta mwenyewe, cheki anavyocheka na enjoy mwenyewe. Safi. Oh, chuma hichi hapa. Mwamba huyu hapa. Mwamba kabisa. Cheki alivyokaa kitajiri kabisa. E bwana, tukipata nafasi ya kuwasaidia tuwasaidie. Cheki alivyokuwa before, alafu cheki after yake. Vipi hapo? E bwana, tuwasaidie wenetu. Huyu jamaa anakunywa tu pombe labda na sigara by the way, lakini alikuwa anavuta unga na ameacha. Au ni washikaji zake, cheki wanavyompenda, wanamwitaga Toto. Kwa nini? Ni kwa sababu mwenetu ni mtu poa kinoma noma. Tuende tukamsaidie, hebu tuone kama tunaweza tukasaidia maisha yake. Na naomba pia watu ambao wanasoba wanicheki kama ambavyo waliweza kushirikiana na mimi katika majambo mengine, basi tushirikiane kumbadilishia mwenetu maisha. Nenda YouTube kwenye akaunti ya Cutting Master unakutana na hii interview yote nikiwa nahojiana naye, au sio bwana? Au ukienda Facebook pia unakutana nayo full interview ambayo ninafanya mahojiano naye. Asante sana kwa kukupotezea muda wako, ila kama una chochote cha kuniambia tia kwenye comment hapo mwanangu. Shout out nyingi kwa wanangu wa Chuga, tupo Arusha na Dar es Salaam. Cutting Master. Woo!